Mfuko, kiweka kila mtu kwa mfuko, si namna hiyo, ili jamii iongee na sauti moja, na wale ambao mnawajua walichukua kura zenu wakaenda Nairobi, wanapatiwa shilingi milioni 1, milioni 10 na Ruto na kuuza jamii. Hawa wakati wao sasa, hata chuma chao naona kimotoni, chuma chao kimotoni. Kwa hivyo nyinyi mtaona vile mtashirikiana na hawa, na sisi tuko pamoja, tutashikamana. Na sasa mnajua vile Eugene amesema, hata vijana wetu hao wengine ambao wanaongozwa na kina Sifuna, na nafurahi Sifuna amesema yeye hataharibu kupeleka Ruto nyumbani. Ikiwa ungwana atafanya ni kushikamana na sisi zote tu. Kwa hivyo nitaenda niwaongeze wasichana wengine wawili, nimeona mmezaana zaidi. Mmekuwa korera wa kweli. Nyinyi mmeonyesha ni korera na korera, na mkumbuke tumetoka mbali na nyinyi, na mimi siwezi, mkumbuke tumetoka mbali na nyinyi, na mimi siwezi kuachilia korera kali ya Zakayo ambaye anatoa ushuru, nafasi za kazi hakuna. Tutashikamana dunia nzima, huyu jamaa awe one term. Watu wa Malawi wameweka president wao juzi one term. Hata huko upande wa Nigeria na kwingine Ghana inakuwa ni one term. Kwa hivyo vijana wanasema wanataka nchi yao ikiongozwa kwa katiba, vile dada Martha amesema. Agenda, most important agenda. Ruto anasema ati sisi hatuna akili. Nani kusema kweli, ukiangalia kina Matiang'i na Martha na Kalonzo na Eugene, nani hana akili? Ai, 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 ai. Ruto usipochunga utatukana na vijana wa Kisii, vile niliona wakitukana pale Gusii Stadium. Na tunasema tutarudisha nchi yetu kwa muundo wa katiba, katiba 2010. Kwa hivyo mturuhusu ndugu Fred akuje tufanye kazi. Wangapi atupatia Fred huyu? Asante.
Sasa harambee! Sasa ndugu zangu na dada, kabla sijanena mambo yangu kidogo ya kinyumbani hapa, nataka kuita kwanza ndugu yangu mmoja wazungumzie, alafu nkwana mang'ana yegenka. Nataka kuita ndugu yangu, na tumeandamana na viongozi kutoka taifa la Kenya wote. Kuna senators hapa wamekuja kutoka Kiambu, kutoka Laikipia, wamekuja kutoka Nyandarua. Kuna wajumbe wa bunge wako hapa wengi. Mheshimiwa Jane Kihara, mjumbe kutoka Naivasha, wote wako hapa leo. Kenya yote iko hapa, na mimi nafurahi kwamba ndugu zetu wa Kuria abatendeteri abanto baminto lora matuka where we sit in management of our leadership affairs Gusii Abagusii montegerere igo nachika abatende abarai babatende tokaranse na barabwo igo tore timu eyemo na abatende. Viongozi wa Wakuria wako na sisi hapa wote, Mheshimiwa Mwita Nyange, Mheshimiwa Kibiriti kutoka Kuria wako hapa kwa niaba yao. Nafasi itapatikana, tutawaambia waongee, na viongozi wengi ambao tutawatambulisha hapa. Kuna ndugu yangu ambaye mnajua hapa anaitwa Omingo Magara. Momo maete. Hata na Dr. Ombacho na Richard Nyagaka Tongi na Mheshimiwa Asanyo na Mheshimiwa Swanya kutoka Nyamira, Kibiriti ndio yule, na wamama wetu viongozi shupavu. Leo tutawapea nafasi wasalimiane wote, akina Gloria Orwoba, Mama Janet Ong'era ako hapa, Mama Bridget Ombati kwanza hapa ni kwao, mutaongea baadaye. Kuna ndugu yangu hapo kutoka Nyamira anaita Ben Momanyi, etuania Nkongu. Wataongea. Sasa nataka msikize hivi na munisaidie kukaribisha ndugu yangu mmoja wa kipekee, the second Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Hai. Hamjambo. Hi cousins.
Hi cousins. Hi Makuzo. Mimi nimefika hapa kwa makuzo wangu. Mtu asicheze na mimi. Si mimi niko nyumbani? Si mimi niko nyumbani? Wacha ni hapa tuonane vizuri. Haya. Kenyenya oye! Kenyenya oye! Hi cousins. Hi Makuzo. Makuzo wapendane wasipendane? Watembeleane wasitembeleane? Watafute serikali pamoja wasitafute? Sasa mnajua mimi, si mnajua chama yangu inaitwaje? Kazi yake kubwa ni gani? Ati kufanya nini? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP. Wacha nisikize ground, si ndio? Ndio niseme mawili matatu, ndio tujuane vizuri kama tuko pande moja. Hi cousins. Hapa Kenyenya, makuzo wa Riggy G wanasemaje? Eh? Ate makuzo wa Riggy G wanasemaje? Ate munasemaje? Ate munasemaje Kenyenya? Hapa ni one term. Wacha nione. Haya, harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende? Hii mtu aende kabisa, aende atokomee. Hata juzi alikuwa anasema atatupeleka Singapore. Ni uongo si uongo? Pale mlimani amewacha hiyo maneno ya Singapore. Niliketi na watu ya mlima tukampangia. Akitaja Singapore tunamchekelea. Nyinyi mnajua kuchekelea mtu? Tujaribu. Nijifanye Kasongo. Lakini ni kazi ngumu kujifanya Kasongo. Haya. Muko tayari? Lakini mvumilie micheko. Mtavumilia mpaka nitaje Singapore. Na mcheke kabisa. Ndio akifika hapa ugusia, wacha hiyo ujinga. Si ndio? Watu ya Kenyenya mnajua mimi ni mtu ya kanisa. Ni mtu ya Biblia. Mnajua mimi sina maneno. Mimi ni mtu ya sera. Wachana na hiyo akina Matiang'i. Hawana sera, hawana akili. Akili yote mimi ndio niko naye. Mnajua vile nimetengeneza Kenya. Kuna maneno imechelewa kidogo kidogo hapa Kisii ya barabara. Akina Osoro aliniambia niwache kidogo, lakini mimi nimepanga vizuri. Wa Kisii msikuwe na wasiwasi. Mnajua kwangu ni hapa tu majirani. Na mnajua mimi ni mtu ya plan. Mimi ni mtu ya mpango. Wachana na hii akina Matiang'i. Hao wamepotea. Mimi ndio niko na maneno. Watu ya Kisii, naomba kwa heshima munipatie miaka 5, kwa sababu nimepanga vizuri. Nitafanya Kisii ikuwe kama Singapore. Harambee! Ni muongo si muongo? Ni mwizi si mwizi? Unajua wengine wanasema ati tunatukana Kasongo. Wewe kama unaiba unaitwa nani? Hiyo ni matusi. Wewe ukiua watoto unapiga risasi mguu, wewe unaitwa nini? Hiyo ni matusi. Sasa matusi iko wapi? Si ni kuongea ukweli? Sasa mimi nimefika hapa juzi. Hapo mbeleni Dr. Fred Matiang'i alikuwa amenialika. Huyu msemaji wenu Bonoko anasema ati ni msemaji wa Bagusi. Akasema ati Riggy G asifike Kisii. Sasa mtu akitembelea kazini yake anahitaji ruhusa ya rati? Hii Kisii ni yake? Ni ya mama yake? Si hapa ni kwenu? Riggy G amefika hajafika? Atadu. Atadu. Harambee. Wangapi wamekaribisha Riggy G hapa nyumbani? Sasa wacha niseme.
Mambo muhimu, mambo muhimu sana. Ni jamii ya bidii, ni watu wako mbele kwa mambo ya ujenzi ya manyumba, biashara ya matatu, mambo ya ukulima, lakini mumekosa kusaidika kwa sababu hamkuwa na kiongozi ambaye mnamwamini atachunga mambo yenu. Tumefika pale Ekerenyo, sherehe ya maana sana kwa jamii ya Omogusii wakiongozwa na mzee Matunda, wameamua kwa kauli moja baada ya kufanya public participation katika Nyamira na Kisii na kila pahali, ya kwamba kwenda mbele jamii ya Omogusii watakuwa na kiongozi mmoja, kiongozi wa jamii ya Omogusii, msemaji pekee.